Waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, marartu hina usriya bi, nilipita mimi katika usiku ule wa Isra alipopelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nilipita sehemu ambayo kuna birijalin, wapo watu ambao tuqradhu shifahuhum, inakatwa ile midomo yao, bimaqarida minan nar au bimaqarida min narin, inakatwa midomo yao ile kutokana na makatio maalum yaliyoandaliwa kule motoni. Kuna vitu maalumu special ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kuja kukatwa midomo ya wale watu ambao wanakwenda kinyume kauli zao na vitendo vyao. Mtume anasema ya kuwa faqultu man haulai, nikauliza mimi kumwambia Jibril alayhi salam, ni kina nani wale watu ambao midomo yao inakatwa kwa sampuli kama ile? Ni kina nani? Ni watu wenye matendo gani na gani waliokuwa wakifanya duniani mpaka ikafikia hatua kama ile, ikawa midomo yao inakatwa? Watu aina gani hao? Qala Jibril akamwambia, wale ni khutabau ummatika, makhatibu wa umma wako, wazungumzaji wa umma wako, wenye kuwazungumzia watu amali, wenye kuwafahamisha watu matendo katika Uislamu wafanye, lakini hali ya kuwa wao wanazisahau nafsi zao. Kwa hiyo ni khutaba ummatik, makhatibu wa umma wako, alladhina yaquluna ma la yafalun, wale wenye kuzungumza yale wasiyoyafanya. Hasara iliyoje! Hasara iliyoje kwa mtu kama huyu, anatangazia watu mafundisho ya Allah kwamba fanyeni hili na hili, lakini anarudi kwa Mola wake akiwa yumo miongoni mwa waliokula hasara. Ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala salama. Allah tusalim, atuepushe tusiwe miongoni mwa watu hao ya Rabbi. Na miongoni mwa watu ambao watapata adhabu kali, miongoni mwa watu ambao watapata adhabu kali, basi ni mtu ambaye alimun lam ya'mal biilmihi, mwanachuoni Allah alimpa neema ya elimu, lakini kwa elimu yake ile hakuweza kunufaika nayo. Mwanachuoni anayo elimu ya kumtambua Allah, lakini bado elimu ile haikuweza yeye kumsababishia manufaa katika kujiongoza katika yale ambayo Allah anayaridhia. Matokeo yake elimu ile imekuwa ni hasara kwake, inampeleka katika shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun.